من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Shukran Sheikh Muhammad Juma. Sasa hivi leo tutamwalika inshallah Sheikh Abdalla kututolea mawaidha. Allah karibu inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، ndugu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam warahmatullah.
يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فذكر إن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق ولا أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Ndugu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuneemesha fursa hii ya kuwa tukutana hapa kila mwezi mara mbili kwa ajili ya kukumbushana yale yaliyo muhimu katika dini yetu, na kwa hakika kila ambalo liko katika dini yetu ni muhimu. Kikao hichi chafanyika mwezi mara mbili, kwa hivyo kwa mwaka tukitoa Ramadhani itakuwa sisi tukutana hapa mara 22 kwa mwaka. Na hii leo kulingana na tarehe ilivyo, inaonekana itakuwa ndio mwisho wa kikao cha mwaka huu insha Allah. Kwa hivyo tumependelea kuchagua maudhui ambayo itatuletea kwa mukhtasar Yote yale ambayo tumeyazungumza katika miezi 22, ikiwa Mwenyezi Mungu atajalia kufanya hivyo insha Allah. Na maudhui yenyewe tumeapa jina la makumbusho, yaani tutakumbushana mambo kadhaa wa kadhaa katika kikao hichi cha leo, mambo ambayo pengine atakuwa yashazungumzwa, lakini itakuwa njia ya kujikumbusha. Aya ndiyo isoma, fadhakir inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii iliyo katika Sura Dhariyat kwamba kumbusha, hakika ukumbusho unawafaa wale ambao wameamini. Mwenyezi Mungu akaendelea kusema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, mimi yani Mwenyezi Mungu sikuwaumba majini na watu ila waniabudu. Ma uridu minhum min rizqi, sitaki kwao riziki, wala uridu an yut'imun, wala sitaki wanilishe. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu huwa ar-Razzaq, yeye ndiye mwenye kuruzuku, dhul quwwati matin, mwenye nguvu zilizo madhubuti. Kwa hivyo aya hii tukufu na iliyofuatia ndio itakuwa maudhui ya darsa yetu, yani makumbusho, kukumbushana na ukumbusho unaofaa wenye kuamini. Neno ukumbusho kama lilivyo kwa maana ya Kiswahili ni kuambiwa jambo ambalo wewe walijua lakini umelisahau au umeghafilika kwa sababu moja au nyingine. Ni tofauti na neno kujulisha au kuelimisha au kuarifisha. Kwa hivyo tukaambia kukumbushana haina maana kwamba mimi nilikaa hapa najua zaidi kuliko nyinyi, au yule ambaye amekaa huko ajua zaidi kuliko mimi. La, huenda ikawa mimi kuna mambo ambayo nimeyasahau, nyinyi mwaweza kunikumbusha, na kuna mambo pengine nyinyi mmeyasahau, mimi naweza kuwakumbusha. Kwa hivyo vikao kama hivi ni vikao vya kuleta kheri na kuleta mawaidha na kuleta fikra na kuleta kukumbushana, ili tuweze kuishi namna ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwataka tuishi kwenye ardhi. Jambo la kwanza kabisa katika makumbusho yetu ya leo, tujikumbusha juu ya yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye muumba wetu. Kwa hakika kila mwanadamu anatakana amjue Mola wake aliyemuumba, si Muislamu peke yake. Kila mwanadamu lazima ajue kama yuko aliyemuumba na amjue muumba wake kama vile ambavyo yeye mwenyewe amejieleza katika vitabu vyake. Kwani kama Subhanahu wa Ta'ala hakujieleza katika vitabu vyake kupitia kwa mitume wake aliyowachagua, sisi tusingejua kama yuko Mungu wala tusingejua namna ya kumwabudu. Kama ambavyo vile hivi sasa katika dunia kuna watu wengi ambao hawajui kama yuko Mungu, au hata kama wanajua yuko Mungu, lakini Mungu anayemjua ni wa aina ambaye yeye anamwaza au anamfikiri, sio Mungu yule ambaye mwenyewe ametaka ajulikane na kujieleza katika vitabu vyake kupitia kwa mitume wake. Kwa hivyo jambo la kwanza tujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye muumba wetu. Na hapa ndio penye kiini cha wewe mwanadamu namna ya kuishi katika ardhi kwa kumcha Mwenyezi Mungu. Ikiwa humjui Allah au unamjua Allah kwa namna uwezavyo wewe, sivyo vile anavyotaka yeye kumjua, basi jua hutaishi kwa namna ambayo aitaka yeye Subhanahu wa Ta'ala. Na hatari yake ni kwamba kuna siku ambayo mimi na wewe tutarudi kwake Subhanahu wa Ta'ala, na kuna suala ambazo itakikana tuzijibu. Kwa hivyo ni muhimu kabisa kumjua Subhanahu wa Ta'ala kama vile atakavyo kujulikana. Subhanahu wa Ta'ala yuwasema katika kitabu chake Qur'an, na kabla ya Qur'an Mwenyezi Mungu aliteremsha vitabu. Mafundisho ni haya haya takriban ya kumjua yeye Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa bahati mbaya wale waliokuwa wamepawa dhamana vitabu hivi waliviharibu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta kitabu chake cha mwisho ambao ni Qur'an, na akachukua ahadi kuhifadhi ili sisi tupate kuongoka ila yaumil qiyama. Kwa hivyo Qur'an imehifadhika alhamdulillah, sio kama Taurat, sio kama Injil vilivyopita nyuma ambavyo wale waliopawa waliviharibu. Qur'an Mwenyezi Mungu mwenyewe ametupa daraka la kuhifadhi, wala hakuna mtu ambaye aweza kuwa na uwezo wa kuhifadhi Qur'an. Hili ni jukumu la Subhanahu wa Ta'ala pekee yake, na ndio ikawa tunayo mpaka leo na tuisoma kama vile ilivyoteremka wakati alipoteremshwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala atuambia, waabudu Allah wala tushriku bihi shay'a, nyinyi viumbe Au nyinyi wanaadamu na majini mwabuduni Mwenyezi Mungu pasi na kumshirikisha na chochote. Katika aya nyingine Subhanahu wa Ta'ala anasema man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu basi amepotea upotevu ulio mbali na haki. Katika aya nyingine anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la in ashrakta la ahbatanna amalu, wewe Mtume Muhammad, lau amshirikisha Mwenyezi Mungu basi amali zako zote hizo zitapomoka. Kila amali utakayofanya itakuwa haina maana yoyote, wala hutapata malipo yoyote, na mwisho wake itakuwa ni kuadhibiwa. Kwa hivyo hapo mwanadamu au Muislamu akisoma aya kama hizi katika Qur'an na akiona makemeo kama haya ambayo Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba wala tushriku bihi shay'a inna shirka la dhulmun adhim, haika shirki ni dhulma kubwa. Mwenyezi Mungu hataki kushirikishwa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu hasamehe kushirikishwa. Aya kama hizi ikiwa wazisoma kwenye Qur'an, na nyote mwazisoma alhamdulillah, pengine mtu aweza kuwa hazingatii tu, lakini maadamu ni msomaji wa Qur'an itakuwa aya hizi wazipitia. Sasa lazima upige ujizuilie hapa, ufikiri ni nini maana ya shirki na kwa nini Mwenyezi Mungu asema hamsamehe mwenye kumshirikisha. Je, mimi namshirikisha Mwenyezi Mungu au simshirikishi? Maana yake Mwenyezi Mungu asema hasamehe kushirikishwa. Hii ina maana kama namshirikisha Mwenyezi Mungu basi mimi sitasamehewa. Neno shirki kwa tafsiri ya Kiswahili ni kumfanyia mwenziwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uungu wake, katika uola wake na katika sifa zake alizonazo Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ni tauhid, yani kumpokesha Mwenyezi Mungu kumegawanyika sehemu tatu. Kuna tauhid ya rububia ambayo tunaifasiri kuwa ni uola wa Mwenyezi Mungu. Kuna tauhid uluhia ambayo tunaifasiri ni uungu wa Mwenyezi Mungu, na kuna tauhid ya sifat wa asma, sifa za Mwenyezi Mungu na majina yake. Hizi sehemu tatu ndizo zilizofungamana katika tauhid ya kumpokesha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika vitu vitatu hivi, ikiwa utafanyia mwenziwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uungu wake, katika uola wake na katika sifa zake na majina yake, basi hapo utakuwa umeingia katika shirki. Si lazima kuwa unaweka sanamu alisujudia, la, au unaitakidi kitu fulani ina uungu, la. Sifa moja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukampa ambaye si haki yake kumpa, au ukaichukua wewe katika nafsi yako, utakuwa umshirikisha Mwenyezi Mungu. Japokuwa zinapitana daraja ya shirki. Yule mwenye kusujudia sanamu taban ni mwovu zaidi kuliko yule ambaye amempa sifa mwanadamu au kiumbe kingine moja kwa sifa za Mwenyezi Mungu. Lakini zote zinaingia katika shirki na zote lazima mwanadamu ajihifadhi nazo na aogope. Lazima tuogope kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni kifuto. Shirki ni kifuto cha amali zote njema. Ukafanya amali njema ukamshirikisha Mwenyezi Mungu, amali zako zote zinakuwa habaan manthura. Hapa lazima mwanadamu aogope na lazima ajiulize, je, mimi katika amali yangu namshirikisha Mwenyezi Mungu? Na pia kuamini haina maana ukiamini huwezi kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kuna wengi wanaamini wakati ule ule pia wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Mathalan, Mwenyezi Mungu ana sifa ya kibria, lahul kibriya fi samawati wal ardh, sifa ya ukubwa, sifa ya ubora, sifa ya ubana, ukubwa ambao hauko katika mizani ya akili ya binadamu. Sifa hii ya kibri, yani ukubwa, ikiwa mwanadamu au kiumbe kingine chochote itaichukua na kuipa nafsi yake, itakuwa imechukua sehemu ya uungu katika nafsi yake. Haimfalii kiumbe yoyote yule awaye, awe ni malaika, awe ni mtume, yoyote kiumbe, hata aliye bora namna gani, kujipa sifa ya kujiona bora katika nafsi yake kuliko wengineo. Hii ni jambo muhimu sana ndugu zangu Waislamu, maana sote tutateleza na sote tuangia katika mtelezo huu. Hakuna hata mmoja kwa sisi ambaye hajapitikiwa katika nafsi yake na kujiona wakati mmoja au mwingine akawa anajiona ubora fulani katika nafsi kuliko mwenzie kwa sababu moja au nyingine. Kwa hivyo kupitikia sifa kama hii au fikra kama hii, pale pale istaidh billahi minash shaitani rajim. Hizo ni katika nazr za shaitani.
Unasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, shetani aniburuta katika mambo ambayo ya kuniangamiza. Ikikujia tu, pengine mwana mtu ambaye ni duni kwako wewe kwa kimaisha mathalan, ukaingiwa na fikra kumuona ni duni kuliko wewe, jua hiyo ni mnyemeleo wa kibri katika nafsi. Hapo hapo patiliza a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ukiata fursa hiyo itakuwa, na ikikuwa itazidi kuwa kubwa, kisha mwisho utatakabar. Ndio pale ukiambiwa neno la haki utakuwa hulitaki, na ukatwaza ovu utakuwa hutaki kukataa. Kwa hivyo ikianza kukiingilia, unastaid billahi minash shaitani rajim. Umuonapo mwenzio yuko duni kimaisha na ukaona una fikra kumuona wewe kidogo namna gani bwana, angalia muangalie alivyovaa yule. Nafsi yako tu, unamwambia mtu, wewe wazungumza na nafsi yako, angalia alivyovaa yule, yule jamaa anaonekana mjinga sana. Jua hiyo ni mnyemeleo wa kibri, na ukiuata utaendelea, utamuona yule, kisha utamuona mwingine, kisha kutwa mwingine, mwisho utakuwa umejipa sifa ya kibri. Na walahul kibriyao ni Mwenyezi Mungu peke yake. Al-Kabir ni katika majina ya Mwenyezi Mungu yale ambayo tunajua siku zote, ambayo tunaambia ni 99 na zaidi ya 99. Basi katika sifa zake moja ni Al-Kabir. Mwenyezi Mungu ni Al-Kabir. Hakuna mwanadamu ambaye aweza kumpa sifa kumuita Al-Kabir. Waweza kumuita mtu Abdul Kabir, au waweza kutumia neno kabir bila ya alif na lam, lakini ukitia alif na lam ya maarifa au lamu taarif, hiyo ni sifa ya Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukiona imekuingilia sifa kama hii, jua mnyemeleo wa sifa ya Mungu wa kuingilia. Kitu gani kimefanya Iblis kuangamia? Sote tunajua ni kibri. Aba wastakbara wa kana minal kafirin, alikataa kutii amri ya Mwenyezi Mungu, akajiona mkubwa na akawa mwenye kufuru. Maanake alijiona katika nafsi yake yeye ni bora kuliko Adam. Hii ndio kiini cha kibri, ili kujiona ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko yeye Adam. Ile ndio ilimfanya akaangamia. Na hakuna sababu ya kujiona mimi na vile vile ana khairun min fulani, la. Kwa sababu ya ilmu, la. Kwa sababu ya mali, la. Kwa sababu ya mali, la. Kwa sababu ya milki, la. Sababu ya utawala, la. Hakuna namna yoyote wewe kujiona bora kuliko mwanadamu mwenzako yeyote yule. Hata uwe ni mtawala, umetawala ulimwengu mzima, sifa ya kibri ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa nayo basi jua uenda mahali pa hatari. Kadhalika katika sifa ambazo zimekatazwa kwetu sisi wanadamu, ambayo itakupelekea katika kibri, ni watu kujiona wameboreka kwa sababu ya ukabila au taifa au jamaa. Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Qur'an, ya ayuhan nas, enyi watu. Na hapo Mwenyezi Mungu anahutubia watu wote, hakusema ya ayyuhal mu'minun au ya ayyuhalladhina amanu, ya ayuhan nas, enyi watu walio Waislamu, wasio kwa Waislamu, kwani hata wasio Waislamu pia ni viumbe vyake. Tofauti ni kwamba wao wamemkataa, Waislamu wamemkubali, lakini wao pia ni viumbe vya Allah, wala hakuna aliyewaumba wala anayewaruzuku isipokuwa Allah. Basi Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuhan nas, enyi watu, inna khalaqnakum, hakika sisi, yani Mwenyezi Mungu, tumewaumba nyinyi min dhakarin wa untha, kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Waja'alnakum shu'uban wa qabail, na tukawajalia nyinyi kuwa mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali. Litaarafu, ili mupate kutambuana, mupate kujuana. Inna akramakum inda Allah, hakika mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu katika nyinyi watu, atqakum, yule ambaye wamcha Mwenyezi Mungu zaidi, au yule amchaye Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo mizani ya ubora wa mwanadamu, lakini kwa nani? Mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si mbele ya wanadamu wenzako. Hakusema Mwenyezi Mungu kama ukiwa muttaqi wewe ukijiona muttaqi basi wewe ni bora mbele ya wenzako, la, kwa sababu hata muttaqi hakuna anayemjua isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Atuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msitakase nafsi zenu, Msizitakase nafsi zenu ukajiona yeye ni safi kuliko mwingine. Huwa a'lamu biman ittaqa, yeye peke yake anayemjua anamcha. Wewe mwenyewe binafsi hata ukajiona mimi namcha Mungu, pengine inaweza kuwa humchi Mungu. Kwa fikra yako inaweza kuwa unamcha Mungu. Kwa hiyo mwingineo hawezi kujua kabisa ni nani anayemcha Mwenyezi Mungu isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, alimul ghaibi washahada. Kwa hivyo wanadamu katika kuishi wanaishi kwa nini? Kuheshimiana, wanaishi kupana, kila mtu kumpa daraja yake ile ambayo Mwenyezi Mungu amempa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amefadhilisha wengine kuliko wengine, lakini hakusema ni sababu ya mtu kujiona bora kuliko mwingine. Unamheshimu mtu mzima, unamheshimu mwenye cheo, unamheshimu mwalimu wako, lakini heshima haingii katika kuwa ni ubora mpaka kufikiria hadi kwamba wewe utakuwa unamwabudu yule, la, au yeye atake kuabudiwa, la. Ni heshima ya kikawaida tu, mdogo kumheshimu mkubwa, mkubwa kumheshimu mdogo na kumhurumia, mtu mzima kuheshimiwa na vijana, watawala kuheshimiwa na kusikizwa na raia. Hivi ndivyo ilivyo, lakini hakuna masala ya uola au ubora kuliko mwingineo. Ukiwa na sifa kama hii, utakuwa waingia katika kuteleza na kuingia katika kibri. Kwa hivyo takwa, anayemjua Mwenyezi, anayemjua mcha Mungu kweli kweli ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo pia haimaanishi kwamba yeye ni bora kuliko wengine, na hili ni tatizo au ni mushkil ambao uko katika mujtama, mushkil wa kabila, mushkil wa utaifa ni mushkil mkubwa katika mujtama wetu, na sijui lini utamalizika au lini utakoma, ila watu wakirudi katika taa na kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufuata mafundisho yake kisawasawa. Katika aya tuliyosoma umeona waziwazi, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Hapa dhakar ni Adam wa untha ni Hawa, waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Aya iko wazi wazi kabisa, mujuane tu. Huyu ni Sheikh Said, eh? Yule nani? Yule Sheikh Zaid. Maana kama ni kwa sote tuna sura moja mathalan, na sote ni vimo vimoja, sote rangi moja. Hebu fikiri, ungemtambua mtu wewe? Ukimwona Said hujui muona Sheikh Zaid, ukiniona mimi hujui muona nani. Inatatiza, hujui watoto wako, hamjuani, hakuna mjua mtu isipokuwa pengine itakuwa ni kwa sababu ya umri tu, lakini sura zote watu wamefanana, rangi moja, lugha moja. Hapa ndio kuna hikma ya watu kutofautishwa, lakini hakuna ubora wowote kwa kabila ya mtu. Ikiwa katika fikra ya mtu hivi leo aitoe, hivi leo aitoe katika fikra yake kwamba mimi ni bani fulani, kwa hivyo ni aula kuliko bani fulani. La, kalla. Hata kama yule ambaye mwana vile ni mtumwa mathalan, wewe umemmiliki, pia hakuna ubora, pengine inaweza kuwa ni muttaqi kuliko wewe. Huwezi kujua siri yake yeye na Mwenyezi Mungu. Wewe una mali mathalan, pengine yule ana amali, pengine yule waamka usiku na kulia mbele ya Mola wake, pengine yule asoma Qur'ani zaidi kuliko wewe, pengine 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 pengine. Wewe una mali mengi tu, na ukirudi nyuma katika Qur'an utakuta mali yao ulionao pia si yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wazi wazi kwenye Qur'ani, liyabluwakum fima atakum, Mwenyezi Mungu apate kuwajaribu na kwa mtihani kwa aliyowapa, ikiwa ni mali amekupa, ikiwa ni watoto amekupa, ikiwa ni elimu amekupa, ikiwa ni nguvu, hayo yote ni majaribio kutoka kwake, si sababu ya kufanya bora au mtukufu. Na una hisabu ambao kila mtu ataitoa katika yale ambayo amekupa Subhanahu wa Ta'ala, ni mali au ni chochote kile, kuna hisabu ambayo mimi na wewe tutaitoa, wala hakuna atakayeepuka hisabu hiyo. Isikupitikie kabisa katika fikra yako, kwa sababu ya silsila yangu mimi ya ukoo ni tukufu, pengine si wa kiama mimi nitakuwa niko mahali mbali kule naangalia tu wengine wanahukumiwa, la, kama ambavyo angalia sinema, la. Wewe jihisi kwamba mimi ni mmoja katika watakao wako katika mahshar wamehudhuria, ni wale ambao wameambiwa watafufuliwa hawana nguo, basi wewe jihisi mimi ni mmoja wao. Halaiki ya wanadamu, viumbe vyote viko hapo, idadi yake haijulikani, anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe ni mmoja katika hao, mimi na wewe ni mmoja katika hao. Wangojea nini kuhukumiwa? Kwa hivyo fikra ya uola ubora au mimi ni katika nasabu fulani, hiyo hakuna katika Uislamu kabisa. Iko katika mawazo yetu, iko katika mujtamaa wetu, iko hapa duniani katika maisha yetu.
Lakini mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna kitu kama hicho. Kwa hivyo ukiwa utaishi kinamna hiyo, jua waishi kwa kupotea, wafuata mkondo ambao utakwenda kupeleka kwenye maangamivu. Nasab siku ya Kiyama haitamfaa mtu, na yoyote yule ambaye ajifakhiri kwa nasab, mtaka nyingi nasaba kupata mingi misiba, Waswahili wasema. Wewe ukiwa unajihesabu sana, wewe ni mimi ni bani fulani, mimi ni bani fulani, mimi ni bora kuliko fulani, mwisho itakwenda mpaka watu wataanza kukuchukia. Utachukiwa na watu, mwisho watu watakugeukia. Lakini ikiwa ni mtawadhi, hata kama una cheo, mtawadhi kwa watu, hujitukuzi kwa sababu ya kabila yako au silsila yako ya nasab, unawachukulia watu wengine kama watu wengine, kila mtu unampa heshima yake, basi wewe utakuwa ni mtu mahbub katika mujtama. Lakini ikiwa kinyume cha hivyo, basi ndio ndugu yangu Muislamu, unafuata mkondo ambao sio wa Kiislamu. Subhanahu wa Ta'ala ametueleza wazi, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Aya hii katika Suratul Hujurat na tuisoma na mashallah wengine tuijua tafsiri, lakini sasa tatbiq, kuitekeleza ndio kazi ambayo sisi wanadamu yatushinda. Katika sura hii vile vile Subhanahu wa Ta'ala, kabla aya hii Mwenyezi Mungu amsema ya ayyuhalladhina amanu. Hapa Mwenyezi Mungu ahutubia walioamini. Kule amehutubia watu wote, lakini hapa amehutubia walioamini, kwa sababu hii aya inahusu waumini tu. Ile niliyosoma ikiwa inahusu watu wote. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum, enyi mlioamini, enyi mlioamini, la yaskhar qaum min qaum, wanaume waumini wasiwadharau wanaume waumini wengineo. Wala nisaa'un min nisaa, wala wanawake waumini wasiwadharau waumini wengine katika wanawake. Wala talmizu anfusakum, wala msizikejeli nafsi zenu, msidharau nafsi zenu. Wala tanabazu bil alqab, wala msiitane laqab za dharau. Bila bisa ismu fusuq baada al-iman, ni jina baya kabisa mtu kuitwa fasik baada ya kuamini. Ukiwa na sifa hizi tulizotaja huko mbele, utakuwa katika umekuwa fasik. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum, moja hiyo, wanaume wasidharau wanaume wengine. Wala nisa'u min nisa, wala wanawake wasidharau wanawake wengine. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, mambo mane, msidharau nafsi zenu wala msiitane lakabu za dharau za kejeli. Kwanza, wanaume wasidharau wanaume wenzao, kila mmoja ajua maana ya dharau. Kwa hivyo aya iko wazi wazi kwamba hakuna kudharauliana. Mwanamume muumini hafai kumdharau mwanaume mwenzake, wala wewe mwenyewe hufai kujidharau. Wewe hukuumbwa kama ni kiumbe duni. Hakuna mwanadamu ambaye ni duni isipokuwa anajidunisha yeye mwenyewe kwa kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wanadamu wote Mwenyezi Mungu amesema walaqad karramna bani Adam, tumewatukuza wanadamu, wahmalnahum fil barri wal bahri, na tukawapa vyombo vya kuwachukua kwenye bara na bahari, warazaqnahum min at-tayyibat, na tukawaruzuku vilivyo vizuri, wafadhalnahum, na tukafadhili ala man khalaqna tafdila, tukawafadhili katika wengi katika viumbe tulivyoviumba, mwanadamu tukampa fadhila nyingi. Wewe mwanadamu hukuumbwa ni kiumbe duni, wajidunisha wewe mwenyewe kwa sababu ya kutomtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Kwa hiyo dharau, sijidharau wewe mwenyewe wala usimdharau mwingineo. Wala nisaa asa, astaghfirullah alazim wa atubu ilayh, naikosea haja mkumbusha mwana aya nimekosa, mkumbusha. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khairan minhum wala nisaa min nisaa asa an yakunna khairan minhum. Enyi mlioamini, waumini wa kiume wasiwadharau waumini wa kiume wengine, asa an yakunu khairan minhum, huenda wakawa wale wanaodharau si bora kuliko wale wanaodharauliwa. Wala nisaa min nisaa, wala wanawake wasiwadharau wanawake wengine, asa an yakuna khairan minhum, huenda wale ambao wanadharauliwa wakawa bora kuliko wale wanaodharau. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, al-aya. Kwa hivyo aya ituambia Tusidharauliane kwa sababu huwezi kujua yule ambaye wamdharau wewe ni bora kuliko wewe. Huwezi kujua. Hii ni ilmu ghaib inda Allah, kwa sababu aliona na nyoyo anayejua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si mandhari ya mtu dhahiri yake. Usighurike kuona hizi nyuzi nyuzi au majumba makubwa, la, mavazi tu. Tunaambia tuvae mavazi mazuri. Mwenyezi Mungu anatuhimiza khudhu zinatakum inda kulli masjid, yaani chukueni pambo lenu katika kila msikiti. Tunaambia tuvae nguo nzuri, lakini si sababu kama yule amevaa juba au ana kilemba kikubwa ukawe watetemeka kwa oh bwana huyu wamnyenyekea, wataka kumpiga magoti. La, atapaa heshima yake kwa elimu yake aliona naam, kwa cheo chake alichonayo naam, lakini sifike haja kwa wewe ujione duni mbele yake. La, huwezi kujua yaliyo katika moyo wa wanadamu isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa hivyo asiwadharau, huenda wana wanaodharauliwa kwa bora, na ni mara nyingi ni hivyo, unamdharau mtu kumbe ni bora, na ukipeleleza katika maisha utakuta naam, yule unayemdharau wewe, siku moja mdharau mtu kwa majaribio tu, sio kwa mdharau kihakika, mdharau mtu kwa majaribio, halafu urudi umpeleleze mtu yule, bila shaka yote utakuta ana sifa ambayo wewe huna. Iko sifa ambayo anayo wewe huna. Sifa ile itakufanya wewe ujione wewe ni duni, itakufanya wewe ujione mtawadhi. Ala sabili almathal, mfagia barabara, tunamwona mtu duni kabisa. Naam, kikazi kweli ni duni, kikazi ni duni yule anafagia barabara, lakini yule anafagia barabara kesho akasema sifagii barabara, na mwingine kama yeye akasema sifagii barabara, wote wasifagie barabara. Matokeo yake ni nini? Sote tunajua matokeo yake. Mji utakuwa mchafu. Wewe na mimi ambao tunavaa majuba hatutashika fagio kufagia, tutaanza kulalamika na kuilaumu serikali, kusema mbona serikali haiangalii barabara chafu kwanuka na kadhalika. Lakini sababu ni nani? Yuko mtu dunia uliomuona ndiye anafagia barabara. Sifa ile wewe huna, wala huwezi kwenda kushika ufagio kufagia kwa sababu kadhaa wa kadha. Kwa hiyo yule si duni, kwa mandhari yako ni duni. Hilo ni moja. La pili, huende kwa ule ikadhiniwa, yule anayefagia barabara ikadhiniwa, yuaitikia mwito wa adhana. Mimi na wewe tulioko ofisini tuliovaa tai na masuti, unajiongeza bana, kwani ushafika bana, haibaki dakika 5, iko time bana kutawadha. Yule akisikia adhan kabla robo saa pengine aiona msikitini, wewe unavutavuta mpaka usikia wakimiwa, ndio mbio sasa. Wewe ukatawadhe, wengine swala mbio mbio, ukhalifu mpaka amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuendea swala kwa utulivu. Kwa hivyo yule kwa kipimo hicho amekushinda pia. Pengine yule katika kila mwezi yutekeleza saumu za sunna, aweza kuwa yofunga Alhamisi na Jumatatu au siku tatu kwa mwezi. Wewe na mimi mpaka zile zile somo ambazo ni maarufu katika sunna, pengine sita ya ayami na Shawwal, au ije siku ya Arafa au siku ya Ashura. Siku kama hizi pengine ndio utakuwa na wewe waingia katika mkondo wa kufunga pamoja na watu. Lakini zile ambazo zimefitika fitika kama hizi za Alhamisi na Jumatatu, siku tatu ayamul bayd, hizi pengine hata mtu aweza, pengine wengine wengi mashallah wanafunga, lakini wengi wetu pia tunazipuuza. Kwa hiyo pengine yule anazifunga hizi, pengine yule katika mshahara wake ambao ni mdogo ameweka kitu anampa maskini kila mwezi, japokuwa ni kidogo, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna kidogo. Wewe na milioni yako mpaka ufanye hesabu. Kwa hivyo ukifikiri utakuta bwana, mwanadamu usimdharau kwa hali yoyote. Kwa ufupi nasema mfano hii kwa sababu mtu asimdharau mwingineo yoyote, ili usipate kuwa katika kundi la wenye kiburi, ili usije ukaangamia. Kwa hivyo wanaume wasiwadharau wanaume wenzao. Na ni nini sifa ya kutomdharau mwenzako? Ni nini mizani au jambo gani ambalo litakufanya wewe uweze usimdharau mwenzio? Au zoezi gani ambalo utalifanya ili uweze kuwa na sifa ya kutomdharau mwenzio? Kitu cha kwanza, aliye mtu mzima ambaye umri wake Mwenyezi Mungu amemruzuku ni mkubwa, Akimuona kijana ambaye wainukia hivi sasa, katika nafsi yake atakaseme huyu ni bora kuliko mimi. Nafsi yako hiyo ndio njia ya kuvunja sanamu la kiburi katika nafsi. Huyu ni bora kuliko mimi, na sababu yake ni kwamba huyu hajafika umri wangu. Kwa hivyo zile dhambi ambazo mimi nimefanya katika umri wangu hajazifanya huyu, kwa sababu umri wake ukali mdogo, mimi nimepitia umri mrefu, nimefanya dhambi nyingi. Huyu umri wake ukali mdogo, hajafika na hajapata nafasi ya kufanya dhambi ambazo mimi nimefanya. Kwa hivyo huyu bila shaka ni bora kuliko mimi. Lao iwafa leo huyu aweza kunishinda mimi. Mimi sijui hizi dhambi zangu Mwenyezi Mungu atanisamehe au la. Hiyo ni moja ya njia ya kujipa sifa ya tawadhu na kuvunja sanamu la kiburi katika nafsi. Na yule ambaye ni kijana barobaro iwainukie hivi sasa, akimuona mtu mzima aseme katika nafsi yake, huyu mashallah miaka 60 sasa, bila shaka yote huyu ni bora kuliko mimi. Na sababu yake amali alizofanya huyu njema mimi sijawahi kuzifanya kwa sababu umri wangu haujafika kwa. Ikiwa swala yeye swali nyingi zaidi, ikiwa ni somo ashafunga zaidi, ikiwa ni zaka ametoa zaidi kuliko mimi kwa sababu ya umri. Kwa hivyo huyu ni bora kuliko mimi. Hapo yeye atakuwa hakumdharau mtu mzima, na wewe mtu mzima utakuwa hukumdharau aliyo kijana. Na sifa hii unakuendelea nayo katika watu wote kwa hali yoyote ile. Ukimwona maskini ni hivyo hivyo, wewe ikawa huyu ni bora kwa sababu kadhaa kadhaa kadhaa. Pengine mimi nina mali na majumba na magari na maardhi na kadhalika, huyu hana kitu, ana kijumba chake kimoja, pengine huyu anamshukuru Mwenyezi Mungu zaidi. Kuna watu ni maskini, wana nguo chache, chakula chao ni kichache, lakini hawalalamiki kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu. Wanamshukuru Mwenyezi Mungu usiku na mchana, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa mitihani ya umaskini, lakini hawalalamiki. Na kuna watu ambao wana nafasi, kila akimwona mwenye nafasi zaidi anasema lazima na mimi nifike pale, japokuwa yeye hana shida yoyote wala matatizo, lakini moyo haujakinaye. Kwa hivyo ukimuona maskini waweza kuchukulia huyu ni bora kuliko mimi. Maskini akimwona tajiri anachukulia vile vile ni bora kuliko mimi, kwa sababu khairati zake amefanya ni nyingi, wala asimuhusudu, kwa sababu mali alionayo si kwamba ni bora yule bwana, la, mali alionayo ni ibtilaa min Allah, ni mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Pengine wewe na mimi Mwenyezi Mungu amekunyima mali, umesalimika na mtihani, pengine usingeweza mtihani wako, mtihani wake ule pengine usingeweza wewe, ndio Mwenyezi Mungu akakupa kidogo. Sasa wewe walalamika katika kingi, utakondelea na kingi chako, kisha utaangukia pale alipoangukia yule Thalaba. Unajua kisa ya Thalaba, sahaba yule aliomba mali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipopawa akawa dini hana haja nayo tena. Kwa hiyo pengine na wewe vile vile waweza kuona yule ashaukata bwana, wewe ami bado ni sijaukata. Hili neno kuukata Kiswahili latumiwa kwa maana ya kuwa mtu ashatajirika hana shida tena, lakini kwa maana si halina maana nzuri. Maana kuukata Kiswahili pia ina maana wewe ni kufa. Sawa, mtu ameukata amekufa au ameharibikiwa. Lakini Kiswahili chetu cha mitaani tunatumia kwamba mtu ikiwa ameshakuwa tajiri sasa hana haja tena, yule bwana ameukata yule bwana, hana shida tena. Lakini kwa hakika hajaukata, pengine utamkata yeye, kwa sababu lao ajua kwamba mimi siku ya kiyama kuna hisabu na guu langu halitainuka mpaka nitaulizwa namna mali nilivyoyatuma na nilivyoyatumia. Suala za Mwenyezi Mungu ni rahisi sana na zote zajulikana na jawabu zake pia zajulikana, lakini kuzijibu ndio matatizo. Suala mbili, nimetumaje mali yangu na nimeyatumiaje mali yangu? Tajiri yoyote akifikiria kipande hichi, si kwamba anaambiwa sio tajiri au Uislamu ikataza kwa tajiri, la, lakini tajiri yoyote akifikiria mambo mawili haya, siku zote atakuwa yeye akimbilia katika wale usariuna fil khairat, yuakimbilia kufanya kheri, kwa sababu ajua kwamba kuna swali nimetumiaje nitaulizwa, na nimepataje pia nitaulizwa. Hakuna swala kwa nini hukupata. Siku ya kiyama utaulizwa kwa nini wewe bwana hukupata mali wewe, umekaa duniani miaka 80 hukuwa na chochote, kwa nini? La.
Lakini ikiwa umepata, iko swala, ulipataje na umetumiaje? Sasa wewe mwenyewe ndio unafanya hesabu, umepataje? Wajua umeuza mabangi, umewanyang'anya wafanyakazi, umekula riba. Wewe mwenyewe tajiri ambao una mali wajua. Kuna wengine huanza kwa matata, kisha akishatajirika akaingia katika khairati. Pia mtu mwenyewe ajua, nimeanza kimatata, sasa nishapata mali, nakuwa mtu wa kheri. Pia mwenyewe wajua, lakini wajua asli ina mushkil, na asli haitaata usuli. Mzizi wa mti ukipanda, ukikua mti, hata ule mti ukiwa mkubwa namna gani, uwe mzuri uwe mbaya, lakini asli ni ule mzizi. Kwa hivyo na wewe asili yako ya mali yako ni ile asili uliyoanzia. Sasa umekuwa mtu mwema, asa inshallah Mwenyezi Mungu Allah Ghafurur Rahim. Mwenyezi Mungu ana sifa yubadilu sayyiat hasanat. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu ametuambia sifa moja ambayo Subhanahu wa Ta'ala hakuna mwenye sifa hii isipokuwa yeye tu. Na hii ndio moja katika sifa ambazo sisi tutamfanya tumpende Mola wetu na tunyenyekee kwake. Mwenyezi Mungu ana sifa ya kugeuza maovu kuwa mazuri kwa yule mwenye kutubia. Jamaa, hili si jambo dogo, na hili tumwachie mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe ikiwa ulikuwa muovu, asili yako ilikuwa maana umegeuka, tarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba inshallah Mwenyezi Mungu atayabadilisha maovu yangu kuwa mema, lakini ugeuke kisawasawa, si ugeuke kisababu za kibinadamu. Kuna watu waliyadhu billah huingia katika uraibu, lakini daktari akimwambia wewe waendelea na uraibu huu, shauri yako wewe, siku zako za kuhesabu tu, aendelea haraka haraka ni hata uraibu ule. Na ukiulizwa, mbona siku hizi hatukuone katika ya daktari fulani ananiambia bwana, nikiendelea basi siku zangu za kuhesabu. Daktari fulani, yeye daktari fulani baada ya siku mbili tatu naye utasikia ashazikwa. Hakuacha kwa sababu Mwenyezi Mungu ameharimisha, la, ni dokta fulani amwambia. Na kama dokta fulani hakumwambia kwamba ina madhara fulani, ingeendelea kutumia. Lakini Mwenyezi Mungu amekukataza, na Mwenyezi Mungu hakukatazi kwa sababu ila madhara halina madhara, la, Mwenyezi Mungu hakukataza, ni amri min indihi, atiu Allah wa atiu Rasul, atakaye Mwenyezi Mungu atiiwe. Yeye ndiye alikuumba. Amri yangu ni wewe fuata amri. Ni hasara katika kufuata au si hasara, hii si juu yako, hii ni amri. Sitaki kujua mimi kwamba nitapata faida au hasara. Mwenyezi Mungu ananiambia ila alifai, mimi naliacha tu. Ikiwa itatokea mustakbali kuonekana halina faida, ahlan wa sahlan. Lakini mimi amri nimefuata kwa sababu ni amri, sikufuata kwa sababu ina madhara fulani au ina faida fulani ndio naitii. La, nimefuata kwa sababu Mwenyezi Mungu ameniumba na ameniamrisha, mimi nafuata. Lakini nimeacha kwa sababu ya dokta ameniambia kwamba hii ya dhuru. Kesho utakuwa na dokta nyingine, yule dokta bwana hajafika kiwango cha kusoma, imefanya utafiti mwingine bwana, hichi hakidhuru. Kwanza jua kuna mada fulani ndani yake ina faida katika mwili. Hata ile aliyokuambia yeye iko mada nyingine ina faida katika mwili. Utarudi utaanza kutumia labda. La, kitu Mwenyezi Mungu amekataza, kama tembo mathalan. Mwenyezi Mungu amekataza tembo. Kisha Mwenyezi Mungu katika hiyo Qur'an ametuambia kweli na manufaa, lakini na madhara pia. Madhara yake wa ithmuhuma akbar min naf'ihima, madhara yake ya dhambi zake ni makubwa zaidi kuliko yale manufaa yake. Yeye mwenyewe amesema ila manufaa, japokuwa amekataza, lakini madhara yake ni makubwa kuliko manufaa yake. Kwa hivyo wewe utatumia, huwezi kutumia. Una hata kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukataza. Hata watu wakwambia lakini lina manufaa bwana, si kuna faida fulani. Hata Mwenyezi Mungu pia amesema iko manufaa fulani, inakuondoshea bwana frustrations bwana. Ukipiga tot mbili wewe ulimwengu wote unauona ni wako, hakuna matatizo kichwani, hakuna nini, una raha ya ajabu. Hii ndio faida yake. Lakini nikishatoka unarudi kule kule. Mimi Mwenyezi Mungu amenikataza, anaambia nsinywe tena. Fajtanibuhu, jiepushe nalo, mmejiepusha. Ikiwa litaambiwa lina maprotein, lina mavitamin, lina nini, hayo masala mingi, lakini mimi situmii. Maanake wako watu husema nikipiga mimi bwana toti mbili naweza kuandika usiku kucha, naweza kustadi usiku kucha bwana.
Linampa nishati yani ya kusoma, lakini hiyo isiwe sababu. Maadamu Mwenyezi Mungu amekataza, kidogo chake ni haramu na wingi wake ni haramu. Ikiwa wingi inakulewesha, basi kichache pia, hata kama hakuleweshi ni haramu, na hata kama kuna faida pia vile vile ni haramu. Kwa hiyo mtu ni tofauti, anayata ovu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na anayata ovu kwa ajili ya kuambiwa na daktari. Kwa hiyo Subhanahu wa Ta'ala akikataza kitu unakiata kwa sababu amekataza. Hii sifa ya kuwa mwanadamu hakubali mambo. Sisi wanadamu ndio viumbe wa pekee katika ardhi na majini, ndio ni matatizo katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sijui kama mmependeza hiyo. Mwanadamu na jini, hawa viumbe wawili hawa ndio viumbe togoo kabisa katika viumbe vya Mwenyezi Mungu. Unajua maana togoo sio? Mtu stubborn yani. Kila ukimwambia jambo lazima atatoa hoja. Kila akiambia jambo atatoa hoja. Yaani akiwa hataki mwanadamu atakutolea hoja milioni 1. Na ikiwa yeye ataka, akiambiwa moja tu atalifuata. Sisi wanadamu na majini ndio viumbe sombombo au togoo katika uso wa ardhi. Vilivyobakia vyote viumbe vinamtii Mwenyezi Mungu. Mimi anasema sami'na wa ata'na. Hakuna anayemwasi katika viumbe Mwenyezi Mungu isipokuwa sisi wanadamu. Ndio utapatikana mwanadamu kafiri, jini kafiri. Huwezi kupata kuna paka kafiri au mbuzi kafiri. Hakuna. Hujasikia wewe kama kuna mbuzi amekufuru au ng'ombe amekufuru, lakini sisi wanadamu tumekufuru mpaka kufika hadi ya kumfanya ng'ombe pia kwa Mungu. Tukufuru kumfanya ng'ombe pia kwa Mungu, waliyadhu billah. Si kuna wanadamu wafanya ng'ombe kwa Mungu bwana? Hasa fikiria daraja kama hii ya mwanadamu yule ambaye wamsujudia na kumwomba, yeye mwenyewe amcha Mwenyezi Mungu. Ng'ombe amwabudu Mwenyezi Mungu, yuamsabihi Mwenyezi Mungu. Sema wewe na mimi hatujui tasbihi zao, lakini kila kiumbe kinamnyenyekea Mwenyezi Mungu. Lakini mwanadamu ndiye amejidunisha, amejitoleka chini kabisa mpaka amfika hadi kwa yeye waabudu viumbe vingine. Mwanadamu amefika hadi licha ya kuabudu mwanadamu mwenzake, amefika hadi mpaka anaabudu sehemu za mwili wa mwanadamu mwenzake. Kuna watu wanaabudu tu bwana, ikiwa mwajua hamjui, lakini kuna watu katika huu ulimwengu wewe utashtuka, watu wanaabudu tupu za wenzao, sio tupu yake. Yeye anayo tupu, lakini anaabudu tupu ya hata kama ni yako, ngao ungeabudu yako pia haifai, lakini si ngao ungekuwa una ubora fulani, lakini anaabudu tupu ya mtu mwingine. Huu ni msiba mkubwa mno. Mwanadamu afikiria daraja kama hiyo. Mwanadamu afikiria daraja mpaka anaabudu hawa nafsi. Araita man ittakhadha ilahahu hawa, umemwona na mtu ambaye amefanya hawa yake kwa Mungu. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an kuwa hawa pia watu hufanya hawa kwa ni Mungu. Anaabudu hawa nafsi. Hata utaona mtu anakuambia mimi bwana siamini kwa kuna Mungu. Yaani hakuna Mungu. Vipi hakuna Mungu? Wewe nimekujaje katika dunia? Mimi nisiamini Mungu bwana. Mimi naona mmezaliwa tu. Hebu nionyeshe umeona Mungu wewe? Sasa huyu asema haamini Mungu, kwa hivyo mimi hana kitu cha kuabudu. Atakwambia mimi sina kitu cha kuabudu, maana siamini Mungu. Kwa hivyo siabudu chochote mimi. Lakini anaabudu. Aya tuliyosoma mwanzo, wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu ila waniabudu, ni kwamba wewe ni lazima muabudu Mwenyezi Mungu. Usipomwabudu Mwenyezi Mungu utaabudu kisichokuwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sifa ya kuabudu ni sehemu ya maumbile yako. Kama ambavyo wewe wala ni lazima ule, lazima ulale. Usipokula utaona namna matokeo yake yalivyo, na usipolala vile vile. Kwa hivyo na hii kuabudu ni sehemu ya nafsi yako. Ukiwa umwabudu Mwenyezi Mungu, nafsi itakupelekea kuabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, na hapo ndo utaabudu, utaingia katika hawa nafsi, utakuwa waabudu hawa yako, matamanio ya nafsi ndio itakuwa Mungu wako wakati ule. Ile hawa inapokuongoza ndio unaofuata, na hii ndio hawa au ndio ibada wanaoabudu wengi wale wanaosema sisi ni watu huru, mimi ni huru, niko huru bwana, sikufungwa na kanuni au na vifungo vyote. Mimi nina huria ya kufanya nitakalo. Huyu mtu namna huyo ndiye anayeabudu hawa nafsi. Yeye atajiona kwamba yuko huria kihakika, lakini ukimpeleza yuwafuata hawa nafsi yake. Maisha yake yote utaona ni maisha ya kufuata hawa nafsi, ikiwa ni uzinifu, ikiwa ni ulevi, ikiwa ni vile mtokeavyo yeye atafanya tu.
Na ukimuuliza atakwambia mimi nina huria ya nafsi yangu. Kwa hivyo sifungiki mimi na kanuni za Mwenyezi Mungu, nafungika na kanuni ambayo mimi fikra yangu ikiniongoza hivi nafanya. Hiyo ndio, huko ndio kuabudu hawa nafsi. Na ulimwengu thuluthi karibu mbili za ulimwengu sasa ziko katika ibada ya namna hii ya kuabudu hawa nafsi. Haya mataifa yote ambayo sisi tunaona yameendelea, ambayo yapiga kelele juu ya huria ya mwanadamu, kwa mwanadamu ana uhuru wa kufanya atakalo, basi hao wako katika ibada ya kuabudu hawa nafsi. Na ukimwambia wewe mtu, wewe una huria, naam, kihakika una huria, na waweza kunifasiria maana huria kwa mimi naweza kufanya nitakalo. Kwa upande gani? Utaona huria yake akwambiayo ni kitu mahdud, ni kitu kina mpaka, kitu kidogo sana, ndio hapo pana huria. Lakini mambo mengi katika maisha yake hana huria nao. Mwanadamu katika maisha yake hana huria ya kila kitu, ni machache tu, ni pengine ile zuri na baya, kuchagua zuri na kuchagua baya, pengine hapa ndio anayo ile huria. Na huu ndio mtihani ambao Mwenyezi Mungu amtupa, huria hii ya kuchagua zuri au baya, ile ya kuhukumu. Katika hapo Mwenyezi Mungu hakukulazimisha wewe, amekubainishia kwamba hili ni zuri, hili ni baya, lakini una huria, amekupa pia huria yeye ya kuchagua zuri au baya. Kwa hivyo waweza kukatikiwa, mimi nataka kuoa au nataka kuzini. Mwenyezi Mungu anakuangalia tu. Sabur, Mwenyezi Mungu ana sifa ya sabur katika majina yake, moja ni sabur, mwenye kusubiri mno, ashinda yoyote yule mwenye kusubiri. Yukuangalia tu, mchagua kuzini, akuangalia tu, na ile zinaa haidhibiti kwamba atakwenda kuhesabu, lakini hata kuleta malaika ukitaka kuzini akuzuilie kuzini, la, utazini, utamaliza, pengine utaona raha zaidi kuliko ile halali yako, kwa sababu Iblisi pia yuko pale akusaidia katika uovu ule. Kesho na kesho kuta, pengine miaka 80 mtu ataishi, miaka yote hii alikuwa akizini, lakini kwa Mwenyezi Mungu alikuwa hayaoni wala hayajui. Mwenyezi Mungu amekupa huria kwa sababu kuna hesabu atakwenda kuhesabu wewe. Sasa ikiwa atakulazimisha ufanye mema na kulazimisha uache maovu, iko hikma gani ya kuhesabiwa? Yule muovu atasema mimi bwana Mwenyezi Mungu anilazimisha, sasa nitashindana mimi na amri ya Mwenyezi Mungu? Na wewe Mwenyezi Mungu amekulazimisha ufanye mema, utaweza kupinga wewe amri ya Mwenyezi Mungu? Lakini la, Mwenyezi Mungu hamlazimishi mtu kufanya mema wala hamlazimishi mtu kufanya maovu. Wewe amekupa huria ya kuchagua katika haya maisha. Kwa hivyo uhuru wako umefungika katika haya tu. Na ni yule anayesema asemaye mimi nina huria, siamini Mungu, ukipendeza utakuta huria yake katika hapa. Huria yake katika nini? Katika kufanya maovu. Utamwona amekuendelea mbele sana katika kufanya maovu. Hapo ndo nakwambia mimi nina huria. Humuone katika mema, utaona katika uzinifu, ulevi, utaona katika liwat, utaona katika maasi ya leo, mpaka watu wamefikiria katika huria, yani amekuendelea, wamepita mipaka mpaka wamefikiria watu wataka kuoana waume kwa waume, wanawake kwa wanawake, wataka wahalalishiwe kuoana. Sio kwamba wafanye ule uovu tangu hapo wafanya, sasa wataka wahalalishiwe pia kuoana. Kwa sababu nini? Huria ya mwanadamu. Humuone mtu akwambia mimi na huria maana ya kutoa sadaka bwana. Kwa hiyo nusu ya mali yangu yule maskini jirani yangu nampatia mimi. Unampatia nusu ya mali yako? Na huria bwana ya kutoa sadaka. Umsikii mtu akisema hivyo? Na huria, mimi nina majumba karibu 20. Natoa matano na aganyia maskini. Watoto wakuuliza vipi wewe mzee bwana? Watoa nyumba kwa maskini bwana. Nyumba uzijenga kwa shida. Na huria bwana ya kutoa nyumba nitaki, ya kutoa mali yangu. Umsikii mtu akisema hivyo? Wewe utamsikia mtu ana huria akiwa anataka kufanya ovu tu. Pale ndo mimi nina uhuru bwana. Kwani namlazimisha mimi? Si tusikizane bwana. Yeye ana uhuru na mimi nina uhuru. La. Mwenyezi Mungu hakukupa uhuru. Wewe ukifanya atakuacha tu. Akuangalia tu, lakini amali ile yadhibitiwa. Siku ya kiyama unaona wewe mwenyewe utatamani kama hukufanya yale mambo. Hata ile daftari utakuwa utakuliangalia kwa sababu limedhibiti kila kitu. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ile daftari, rekodi yako ile, ikiwa ni audio, ikiwa ni video, utakayoiona haikuwa hata dogo wala kubwa. Wewe mwenyewe utaona ile ilikuwa kitu puuzi kabisa, lakini ile imerekodi. Malaika wale wamerekodi na utakuwa unaona na utahesabiwa. Kwa hivyo tuwe na hadhari ya kwamba huria hii ambayo tuisema sana isitupelekee katika kuangamia. Una huria ya kufanya mema, naam. Una huria ya kupata maovu, naam.
Lakini si huria ya kufanya utakalo. Na ukiangalia huria yako iliyo mahdud ni kwamba wewe utizame mwili wako tu. Huu ndio mushkili, mwanadamu harudi katika nafsi yake. Akitaka kumjua Mola wake, rudi katika nafsi yako. Tukitaka kumjua Mola wetu, mtu hana haja ya kusumbuka akaangalia vile vimzunguka, manake ni vingi sana. Ulimwengu una vitu vingi kabisa ambavyo vyababaisha akili. Wewe rudi katika nafsi yako tu, iangalie hii mashine ambayo unayo vile ilivyotengenezwa. Ya insan ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Mwanadamu, jambo gani la kudanganya wewe, la kughuri na Mola wako, ukawa humjali Mola wako, humtaki Mola wako, humwamini Mola wako? Jambo gani la kughuri? Husikizi amri zake, ambaye alladhi khalaqaka, aliyekuumba huo mwili ulivyo hivyo na kuwa katika ardhi wewe, yeye ndiye aliyotengeneza. Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakabak, akakuadilisha wewe. Umeumbwa una vipimo vya kulingana kabisa, umeadilika, ikiwa ni mfupi, ikiwa ni mrefu, ikiwa ni mnene, vyovyote vile ulivyo, lakini kila kiungo chako kimekona kwa mnasaba wa mwili wako. Ukiwa mrefu, mikono ni mnasaba na urefu wako, ukiwa mfupi vile vile na kadhalika. Fi ayi surati, katika sura yoyote ile aliyotaka amekurekebisha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sura ikiwa ni umbo ile lilivyo, sura ikiwa ni hii sura ya usoni, vile alivyotaka Subhanahu wa Ta'ala amekurekebisha. Sasa wewe angalia hii mashine ambayo unayo, ambayo ni wewe, izingatie hii mashine ambayo ni wewe, tangu ilipoanza mpaka hapa ilipofika na mpaka kule ambako yenda. Ajabu zote ambazo zaonekana katika mwili wa mwanadamu ukiziona, ambazo ishaonekana na zitakazoonekana, sifa yake yarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, huu mwili wako ulionao unao huria nao? Hilo ndio swala. Kwa hiyo katika swala la huria, sisema na huria wewe. Sasa huu mwili ambao unao wa ajabu, unao huria nao? Yule asemaye naam atueleze sababu. Mimi nasema la, kwa hivyo nishasema la, sina haja ya kueleza sababu, kwa sababu jawabu yangu sina huria nao. Lakini leo ukisema naam na huria nao, eleza sababu. Na kabla hujaeleza sababu, wewe utaulizwa, lini wewe umekuja duniani? Mimi leo bwana miaka 50 tu katika ardhi. Tayib, kabla ya miaka 50 aina kunt? Hii miaka 50 kabla ya hapo ulikuwa wapi wewe? Question mark, istifhamu hiyo, ulikuwa kwa wapi? Utajibu nini ndugu yangu? Mimi nilikuwa tumboni mwa mamangu. La, katika tumbo la mamako wewe kabla ya miaka 50, kisha kuna miezi 9 ulipoumbwa, kabla hapo ulikuwa wapi? Babako alipomwoa mamako? La. Au yeye alipozaliwa? La. Kila ukirudi nyuma utakuta wewe ulikuwa si chochote, ulikuwa si chochote. Sasa kuanzia hapo ulianza kuwa chochote, nutfatan, tone katika uzao wa mamako. Kuanzia pale mpaka hapo ulipofika, waweza kunambia una huria fulani wewe katika hivyo ulivyo. Ulijipanga katika umbo la tumbo la mamako, ukajitengeneza, mimi nitakuwa na rangi fulani, nitakuwa na pua fulani, mimi nitashabiana na babangu na mamangu kwa sura, kwa urefu, Au mimi nikizaliwa nitazaliwa siku fulani mahali fulani. Yote haya hukuwa na uwezo nayo. Na ulipozaliwa, hata ulipoumbwa pia ulikuwa hujui, na ulipozaliwa pia ulikuwa hujui kitu. Baada ya kujua ni baada ya miaka fulani tu ulipoanza tena kufungua akili yako, funguka, ukaanza kusoma soma, ndio watambua mambo, ukatambua mambo mpaka ukaelimika, umekuwa pengine umekuwa na elimu, umepata ma PhD tu nzima, mpaka ukiwa tembea barabarani sasa wajiona wewe hakuna kama wewe. Au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia usitembee, wala tamshi fil ardi maraha, usitembee kwa maringo. Kwa wengine utembea ukajiona hakuna kama yeye bwana. Maana barabarani akienda wengine wakienda yale maguu pia hataki ashike ardhi, Kwa vile anavyojiona bora, maguu hataki akanyage ardhi, lakini hakuna namna, lazima ukanyage ardhi ndio uende. Bila ukanyage ardhi huwezi kwenda. Yaani nakusudia watu wengine wanaenda kwa vidole, visigino hivyo havikanyagi, wale wanaojiona wako bora. Mtu anakwenda kwa vidole bwana, adunda ni kwa mfano, Kiswahili tunasema adunda. Kwa pana amefanya majipu, watu wasema, yaani ile mikono haishikani na kwapa akenda. Hii ni kujiona bora na kiburi tu. Wewe tembea vile alivyokuumba Mwenyezi Mungu. Ikiwa unaumba wadunda, basi dunda, ndio umbo lako hilo. Lakini sio kwa hudundi, umuona mtu fulani adunda na unataka kumuigiza. Ukienda barabarani unataka kupisha wenzako. Haifai namna hiyo. Kwa hiyo wewe ulipoanza kuja duniani, ulipoanza kuumbwa mpaka leo, huna huria hata moja katika umbo lako. Huna huria mpaka dakika hii katika umbo lako. Huna huria wewe ya mapito ya chakula wala maji wala damu. Vyote hivyo ndivyo vilivyo katika mwili wako ambao vinakufanya wewe na mimi sasa tuko hivi, tuko hai. Ni vitu vinafanya kazi ndani ya mwili sasa. Na vikisimama sekunde moja tu, na ndio wewe umesimama. Moyo unapiga tangu wewe uanze kuumba katika tumbo la mamako, moyo unapiga mpaka leo. Wala husikii ile sauti yake, moyo unapiga husikii. Wewe ndio umefanya hivyo au mimi? Una huria bwana? Una huria? Hebu ucontrol moyo tu. Siku moja tu upae control wewe, ucontrol moyo wako siku moja tu, uangalie kisanga. Mwanadamu lazima afikiri bwana. Kwa hivyo huna huria wewe. Una huria yako na chooni? La. Wewe ni mkubwa, si mtawala bwana? Naam. Una huria, unao program ya kupanga, mimi saa fulani ndo nitakwenda chooni bwana. Saa fulani mimi hata choo kikija nitakizuia. Nitakicontrol ili nende wakati fulani. Kabla ikifika wakati ule, ikiwa usikia mkojo, basi akili yako yote, akili kubwa na madigrii ulionayo wakati ule haifanyi kazi. Ni lazima ukautoe mkojo. Waweza kuulizwa swala wakati ule ukajibu vituko vituko, mpaka imeambiwa hakimu akiwa na mkojo basi asitoe judgment, asitoe hukumu, aende akakojoe, arumaye wakati ule akili yake haiko razini, haiko balance, yeye fikira yake azuia huku simtoke. Sasa nienda akakojoe arudi. Huna huria bwana. Huria ulionayo ni ndogo sana. Huria yote iko katika mkono wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo usijidanganye kwamba mimi nina huria, kwa hivyo nitafanya nitakalo. Jua ukifanya utakalo na Mwenyezi Mungu atakwenda kuhukumu atakavyo. Nimekumbusha jambo moja tu, lakini Sheikh Said anambia bwana, wakati umekwisha. Kwa hivyo nilipokosea ni kwa sababu ya dhaifu yangu, na nakubali na tukubali kwamba tukosea, na kila mwanadamu akosea, na tuliposibu basi ni kwa fadhila na rehema za Mwenyezi Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nilikuwa ninapanga nikumbushe hili na nikumbushe kuhusu Ramadhani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Wa 'alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Faman tatawwa'a khairan fahuwa khairun lahu wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Sadaqallahu al-azim. Mwezi wa Ramadhani ndugu zangu umekaribia, ni mwezi ambao unakariri kila mwaka na si mambo mapya kwetu. Ni fursa ambayo Mwenyezi Mungu anatuletea kila mwaka ili kuongeza mema katika daftari letu la hasanat ambayo itatufaa siku ya Kiyama insha Allah. Kwani siku ya Kiyama, kufaulu siku ya Kiyama, hilo ndio lengo. Tuishi duniani lakini lengo jamani kufaulu siku ya Kiyama. Hakuna jambo nyingine yoyote. Tuna majumba, tuna mapesa, tumekuja Saudia tufanya kazi ili tupate kingi zaidi, lakini hadafu na lengo ni kufaulu siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu asema Subhanahu wa Ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-janna faqad faz wa ma al-hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Mwenyezi Mungu asema kila nafsi itaonja mauti na mtalipa malipo yenu kwa ukamilifu siku ya Kiyama. Basi mwenye kuepushwa na moto siku ya Kiyama akaingizwa peponi, huyo ndiye amefaulu. Hilo ndio lengo, kufaulu siku ya Kiyama ndio lengo bwana. Wa ma al-hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Huu uhai wa kidunia ni ya kudanganya tu, starehe zake za kudanganya tu. Nina mali, Jamaa jifakhiri na majumba. Na wewe jifakhiri nini? Una majumba? Una majumba mangapi? Ah, mimi na nyumba karibu 10. Lakini wewe walala katika nini? Walala katika chumba kimoja tu. Katika majumba yako yote 10 walala katika chumba kimoja, tena kwenye nyumba moja. Na kwenye hicho chumba kimoja walala kwenye kitanda kimoja. Na kwenye hicho kitanda walala kiasi fulani tu ya kile kitanda, kiasi ya mwili wako unapopaa. Na ukishalala umekuwa huna maana kabisa. Wako Roma wajigeuza huku na huku, hujui yapitikao katika ulimwengu. Na mwisho wa kwisha utakwenda lala mahali duni kabisa, dhiki kwa unyonge, nao ni katika lahad, katika ule mji wa kaburi. Hii ndio hakika ya maisha ya dunia. Wa hayatu dunya illa mataul ghurur. Kwa hivyo vingine vyote ni kujughuri tu. Hivi leo sasa sisi tuna majumba Kenya, sio bana? Tuna maardhi Kenya, tuna maaccount Kenya. Wewe hapa kaa nyumba ya nani? Unkodisha kwa mwenye mji. Kodisha kwa msudi hapa, walipa kodi, ndiyo nyumba yako ile. Yale majumba kule ni fikra tu na katika tabdidi au katika khati. Lakini kihakika nyumba yako ni ipi? Ni ambayo ikaa hapo. Ardhi yako ni ipi ya kihakika? Zile ardhi unazo 2000 3000 Kenya la. Ardhi yako hakika ni ukanyagayo kwa nyayo zako mbili. Futi 2 tu ndio ardhi yako hakika. Yale mengine katika karatasi na katika mawazo. Na ardhi bana mimi na mali, hiyo ni mawazo tu. Kesho ukipomoka wengine watachukua. Kwa hiyo fursa Mwenyezi Mungu atuletea ya kuongeza mema, na Ramadhani yaja ni katika fursa ya kuongeza mema. Fursa hii Ramadhani ni nini? Fadhila ya mwezi wa Ramadhani. Kwanza tujue fadhila yake. Katika miezi 12 ambao huu unachukua nafasi ya tisia katika kalenda au katika kiwanzi cha mwezi wa mwaka wa Kiislamu. Kiwanzi ya mwaka wa Kiislamu ni miezi 12 vile vile. Inaanza Muharram, inamalizika Dhulhijja. Huu ni mwezi wa tisia katika kiwanzi hichi. Mwenyezi Mungu amefadhilisha mwezi huu kwa sababu ndani yake ndio amelazimisha ile somo ya faradhi. Umepata ubora huu kwa sababu ya hii somo ya Ramadhani. Katika mwaka kuna miezi mingine minne ambayo ina ubora vile vile: Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram na Rajab. Hii ni tangu zamani, hata kabla ya kufikia Mtume Muhammad, tangu Mwenyezi Mungu aumbe mbingu na ardhi hii, Mwenyezi Mungu ametukuza miezi minne. Wakati wa Mtume Muhammad ukapata ubora mwezi wa Ramadhani kwa kufaridhiwa saumu ya faradhi. Kwa hivyo umepata fadhila mwezi huu kwa kufaridhiwa hii saumu. Mwezi wa Ramadhani vile vile umepata utukufu kwa sababu ndani yake amal ndani ya mwezi huu zinaongezwa malipo yake. Amali ya sunna inalipwa kwa amali ya faradhi. Je, amali ya faradhi anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hija, umra inafanywa kama amali ya hija kwa hesabu. Tena hija yenyewe ni kama ambao umehiji na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hizi ni fadhila. Saumu yenyewe Mwenyezi Mungu anasema asaumu li wa ana ajzi bi, saumu ni yangu mimi na mimi ndiye nitakayelipa. Kwa sababu gani? Katika kila amali inalipa 1 kwa 10 mpaka 700. Ratio ya amal njema 1 kwa 10. Itakwenda ikiwa ni mukhlis mpaka 700. Ukifanya moja unalipa 700 mema. Ovu ni lile lile moja tu, 1 kwa 1. Sasa angalia fadhila. Katika hii somo Mwenyezi Mungu asema ni yangu mimi nitalipa mimi, hakusema ngapi. Haijulikani. Kwa hivyo ndio fursa hii ya somo hii. Hiyo somo yenyewe malipo yake haijulikani. Kisha wewe umefanya katika mwezi ambao fadhila zake za mema zinalipwa kwa fadhila za faradhi. Hebu angalia ni fadhila ngapi hizo. Pengine sio kiama hii somo ndio inakwenda kuokoa. Zile amali nyingine pengine umemdhulumu huyu, umemsengenya huyu, umempiga huyu, kama sema Mwenyezi Mungu utachukuliwa alipo yule ule mdhulumu. Zikisha zile yakisha mema maovu yake upa wewe. Haya sasa yamekwisha jamaa. Una nini tena? Ulikuwa ukifunga katika dunia, una saumu sasa. Saumu malipo yake haijulikani bana. Mwenyezi Mungu anasema yeye mwenyewe ndiye atakayelipa. Pengine hata si 700 si laki. Pengine saumu inakuja sasa inaingia pale mahali ambapo umeokoka kwa sababu ya saumu. Kwa sababu ina malipo hata haijulikani malipo yake dhidi yake. Zile nyingine zimejulikana na zimeshakwenda kwa wengine kwa sababu ya kudhulumu, kumfanyia mtu uovu. Kwa hivyo saumu hii katika mwezi wa Ramadhani na katika kufunga saumu ya fardhi, sababu zake ni hizi. Kwa nini watupa fursa hii? Isitoshe katika mwezi huu wa Ramadhani kuna usiku ambao Mwenyezi Mungu amesema Aso huu si mwezi wa Ramadhani, haujaingia jamaa, sio mtu anaangalia akafikiri tuko katika mwezi wa Ramadhani, na huu ni mwezi wa Shaabani, mbakia kama siku ngapi? 12. Lakini mwezi unaokuja wa Ramadhani huu una usiku ambao Mwenyezi Mungu ameusifu katika Qur'an, waitwa Lailatul Qadri, usiku wenye cheo, khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi alfu. Miezi alfu ukigawanya kwa miaka inakuja miaka 83 na kitu, ambao ukifanya amali katika usiku huu njema itakuwa kama umefanya amali za miaka 83, tena katika mwezi wa Ramadhani ambao malipo yake ni makubwa. Si hivyo tu, khairun min alf shahr, Mwenyezi Mungu asema ni bora kuliko. Hakusema ka alf shahr, hakusema ni kama miezi alfu, amesema ni bora kuliko miezi alfu. Hapa pia pana nini? Pana ukundufu, hakuna limit hapa, haijua yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Hii fursa hii wewe tupa wewe, fursa hii wewe unacheza mpira usiku. Je, ikija kupitikia Lailatul Qadr siku ile wacheza mpira bwana, uandikiwe unacheza miaka 83 mpira? La haula wala quwwata illa billah. Jaribu kujizuia katika mwezi huu, jaribu kujicontrol, uwe mfano wale waliotangulia. Kuna wanavyoni wakubwa katika umma huu, ilikuwa ikifika mwezi wa Ramadhani alikuwa hasomeshi elimu nyingine yote, japokuwa si haramu, lakini elimu nyingine zote huzizuia. Wafanya nini? Wafasiri Qur'ani tu basi. Wasema mwezi huu madamu ndio uliteremshwa Qur'ani, wacha tuutumie kwa kheri hii ya kusoma Qur'an na kufasiri na kwa hivyo darasa zao zote ilikuwa ni kutafsiri Qur'ani. Hasomeshi fiqh, hasomeshi sera, hasomeshi hadithi, hasomeshi kitu kingine. Ataka fadhila ya mwezi. Wewe unaupuuza, la. Upangie program. Mwezi huu jaribu, ukiweza jaribu ndugu yangu Muislamu, ile TV uifunge. At least uifunge TV kwa mwezi wa Ramadhani. Ah, mimi bwana siwezi kukosa habari. Naam, huwezi kukosa habari, lakini utazipata pia habari. Mimi miaka yote umpata habari, kitu gani kikubwa ambacho unacho au umefanya? Umeongezeka kitu katika ujuzi wako kwa hizo habari ambazo unazipata siku zote? La. Isipokuwa utaona habari za kusikitisha tu, kuuana, kuchinjana, kuvundiana. Hizi ndizo habari ambazo siku hizi ndio muhimu katika headline. Kwa hivyo jaribu kuifunga TV kwa huu mwezi wa Ramadhani. Ujipinde kila siku upate ngao usome japokuwa juzuu moja, ambao ukisoma kwa umakinifu haifiki hata 1 hour, dakika 40 ikiwa ni msomaji wa taratibu. Ikiwa ni msomaji wa haraka haraka dakika 30 ushamaliza juzuu. Kwa uchache jaribu malize juzuu huu mwezi wa Ramadhani kila siku. Kila swala soma peji 4 tu za msahafu. Maana msahafu una kurasa 20 kila juzuu. Kwa hivyo soma kurasa 4 tu, usikalifishe. Baada ya swala 5 na kurasa 20 juzuu ishamalizika. Kwa hivyo ukitoka katika Ramadhani utakuta iko tofauti kidogo. Pengine hiyo TV pengine ndio utaikataa kabisa. Pengine ndio utakuwa sawa zidi kusoma Qur'ani. Umeshajitrain. Na nataka tufahamu kitu kimoja ndugu yangu, somo, neno somo tunalifasiri kufunga. Lakini kwa hakika Kiarabu somo ni imsak min al-akl wa shurb min al-jima'. Vitu vitatu hivi ndio vinafasiri neno somo katika sheria. Ni kujizuilia na kula, kunywa na kuingilia mke wako. Ni halali ni haramu vitu hivyo? Ni halali vitu hivyo. Vitu hivi vimeharimishwa kuanzia toleo alfajiri ila ghurubi shams. Vitu vya halali hivi ambavyo katika mwezi mwingine wanaruhusiwa kufanya, katika Ramadhani ndio umezuiliwa kutovifanya katika mchana wa Ramadhani kuanzia kutoka alfajiri mpaka kutojua. Hii ni training ya hali ya juu kabisa. Manake unazuiliwa kitu ambacho wewe hukatazwa na hukifanya. Kula hukatazwa, si haramu, lakini wajizuiliwa kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuambia usile mchana, usimwingilie mkeo, usinywe, ili upate zoezi ya yale mambo ambayo ni haramu siku zote kuyafanya, ndio zaidi utakuwa kuyafanya wewe. Hukuambia katika mwezi wa Ramadhani au usizini bana, usilewe, usiseme urongo, hayakutiwa katika saumu ya, kwa sababu haya siku zote hufai kuyafanya. Usimwambie mimi nafunga bana, mimi nafunga lakini sisemi urongo bana, mimi nafunga. Hufai kusema urongo siku zote, na ukifunga ndio zaidi. Kwa hivyo sawa, umesema kwa useme urongo kwa sababu umefunga, kwa sababu haifai zaidi. Pengine utapata dhambi zaidi kwa sababu mwezi wa Ramadhani huu una fadhila. Lakini si kwamba kusema urongo wakati mwingine yafaa, la. Lakini kula ni halali, wakati mwingine unaweza kula, lakini haifai katika mchana wa Ramadhani. Kunywa haifai katika mchana. Kumwingilia mkeo ni halali, lakini mchana wa Ramadhani haifai. Haya yanafaa kuyafanya usiku. Kwa hivyo tuona hikma yake somo hiyo. So kwa hivyo jaribu ndugu yangu Muislamu, uwe na program ili itugeuze. Ukitoka katika mwezi wa Ramadhani utoke sivyo ulivyoingia. Yasikitisha kama kuna ndugu zetu huingia, kwa Mwenyezi Mungu atuhifadhi na sisi vile vile. Huingia kwenye Ramadhani akatoka pengine akawa vile vile au akawa vibaya zaidi. Sasa ile Yesu somo yake haikumpa mafundisho ambayo yatakana, wala haikumzuilia. Maana somo yazuiliwa na yazuia matamanio. Hata wale ambao vijana ambao hawawezi kuoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wajifunge ili kujizuia na matamanio. Inavunja mambo mengi. Kwa hivyo ni training unapata ukimaliza Ramadhani unakuwa mtu mwingine, ili la'allakum tattaqun. Mwisho wa aya anasema ili mpate kumcha Mungu, ili mpate kuwa na takwa. Takwa tumefasiriwa kwa wiki iliyopita, ni wewe kujiepusha na maovu na kufanya mema, ili uwe mtu mwema. Kwa ufupi, huwa muttaqi ni kuwa mtu mwema. Ukipita kama barabarani watu wakuhukumu kidhahiri, mashallah fulani yule mtu kadhaa kadhaa, mashallah fulani yule swala impiti, mashallah fulani yule sadaka impiti, ili ushaingia katika watu ambao wanahesabiwa ni mwema. Siri yako anajua wewe na Mwenyezi Mungu. Sisi tunahukumu dhahiri tu, hatuhukumu siri. Ile faragha yako wewe na Mola wako. Lakini usipite barabarani, Allahu Akbar, subhanallah, watu wamtaja Mwenyezi Mungu si kwa sababu ya maana kitu kikubwa kizuri, kumbe mwana mtu mwovu. Watamaniwe waondoke, watu ukiondoka, alhamdulillah, nini fulani bana ameondoka bana. Kwa nini? Wewe mjui fulani, mji haukaliki bana kwa mtu ule. Kwa hivyo usiwe mtu namna ile. Ungie katika Ramadhani mtu namna hiyo, ukitoka uwe mtu mwingine. Kwa hivyo hii ni fursa, ndugu zangu Waislamu, tufanye amal, tufanye bidii na tujichunge katika mwezi huu, maana kuna ghururi za nyingi sana. Una time nyingi sana, hata siku za kazi pia masaa yapungua sana. Kwa hivyo yale masaa ambayo wewe ufanye kazi usitumie kulala tu. Wengine hutumia kulala tu, amke bado kaa robo saa au nusu saa. Sasa wewe somo yako itakuwa, hatukwambii kwa kufunga wala hatukwambii somo haikutakubaliwa, hatujui wala wale wafungao hatujui kama zitakubaliwa sasa. Lakini vipi wewe utakuwa umelala, utahisi vipi wewe utukufu wa somo? Kwa sababu mtu yote aliyelala kwa Muislamu amefunga, hakuna alayo usingizini. Hata siku za malamtana, wewe ukilala wewe umefunga tu, kwa sababu huli usingizini wala humu. Lakini kaa macho uhisi kidogo nga ile utungu ile saumu. Ukisikia mtu sema leo saumu kali, maana uhisi ndio utapata ile faida yake ile saumu, na utajua wewe kweli saumu kuna watu katika dunia kweli wako katika hali ambayo si nzuri, maskini kweli, wakiwa mkosa chakula husumbuka kweli. Mimi angalia nina chakula na majizuia kwa sababu ya ibada, leo nahisi hivi. Kuna watu si kwa sababu ya ibada ataka kula lakini hana. So hivyo wewe maskini baada ya kusha Ramadhani huwezi kumrudisha. Mtu akwambia bwana sikiandaa mbio mbio, utakuwa wala sijui yako bwana kwa kwambia sikiandaa kwa chakula wewe. Mkweli ankula hajala. Una uwezo mpe chakula. Una uwezo utamwambia sina uwezo. Lakini sio mtu ankuja mimi nasikiandaa. Wewe uzidi bwana. Siku zote wewe sikiandaa tu. Ufanye kazi wewe. Barabara mzima bwana ukipita ukiomba tu. La. Kuna watu wanafanya kazi na wapata mshahara na pia wasikiandaa. Hawamjui. Kuna watu mishahara ikifika pengine tarehe 20, 15 aanza sufuri. Kwa hivyo wale pia wafaa kusaidiwa. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu, fadhila zake tusisitupe. Hatufundishane namna kufunga, maana sote tunajua namna kufunga. Tunajua nini hufai kufanya na nini unafaa kufanya. Tunajua kama lazima utangulize nia usiku ya kufunga mtana. Au ukiwa umetanguliza nia ikiandama mwezi, ukiwa umetia nia mwezi mzima, ahlan wa sahlan, pia inaswihi. Nia ya kufunga mwezi mzima pia inaswihi. Lakini ukisafiri, ikiwa imetokea unatokea na safari ukala wewe katika ile safari, kwa sababu msafiri anaruhusiwa, nia ile inakatika, itabidi uanze tena kutia nia. Au umekuwa mgonjwa, ugonjwa wa kufanya wewe ule, ukirudi tena kufunga, ile nia yako uliyotia mwanzo ile ya mwezi mzima itabidi uitie tena. Lakini ikiwa hakuna kitu kilichoingia katikati, basi nia ile ya mwanzo wa mwezi unaweza kuendelea nayo mpaka mwisho wa mwezi. Na kujadidisha haikatazwi vile vile. Kwa haya ambayo si mengi wala si machache, kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu hayana kikomo. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tumesikia na tufuate yale ambayo ni mazuri, na yale ambayo tumeyakosea samehe, na tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe.
Kwa sababu binadamu hakosi makosa, na tuliposibu ni kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu, na inshallah sijui kama utakuwa na kikao kingine hapa au basi. Hii itakuwa ndio mawaidha ya mwisho. Mimi sipendi kuita darsa kwa hakika vikao kama hivi, kwa sababu darsa tunavyofahamu sisi ni kitu kingine. Darsa ni mahali watu huja wakawasomeshwa elimu fulani, kuna mada fulani na vitabu wakawasomeshwa hatua kwa hatua mpaka mtu akitoka kama. Lakini hivi ni vikao vya kupana mawaidha tu, kukumbushana hili na hilo. Kwa hivyo hichi kikao cha mawaidha ndio kitakuwa cha mwisho katika mwaka huu, na inshallah baada ya Ramadhani ndio tutakuwa na tutarudi tena kukumbushana. Lakini katika uwanda hapa Ramadhani sisi huwa na vikao kila Ijumaa kabla ya futur, huwa na kalima, kisha tunafuturu hapa hapa kiwandani. Wale wanaojua uwanda waujua, na wale ambao hawajui watauliza wenzao, watawaelekeza. Mawaidha kama haya huwa yanaendelea katika mwezi wa Ramadhani kila Ijumaa, na insha Allah Mwenyezi Mungu atatujalia tufunge Ramadhani kwa imani na ihtisaba, isiwe kama wale watu ambao waambiwa huna haja wewe kukaa kuata chakula chako wala kunywa chako. Kuna watu hukaa mchana kutwa, mwisho wa siku akamwambia wewe ilikuwa si lazima kuata kula au kunywa, huhesabiwi kama wewe umefanya saumu, kwa sababu yale mambo ambayo hutakani kufanya yote umefanya. Kuna watu hupangana na wanawake mtana akalala nao usiku, mtana Ramadhani haifai, lakini tukutane usiku. Wamkhadaa nani wewe? Wama yakhdauna illa anfusahum wama yashurun. Huwezi kumkhadaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yatina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ee Mola wetu, tumedhulumu nafsi zetu na usipotusamehe na kuturehemu tutakuwa miongoni mwa wenye kukhasirika. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.